Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Ijumaa hii hapa mpenzi mtazamaji ya tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, nikukaribisha katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambayo huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, bila kupoteza wakati nikianza na gazeti hili hapa la Ijumaa ambayo linawakilisha siku yenyewe hii hapa nzuri ya Ijumaa. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia Kigogo TRA aliyemwagiwa tindikali alia, anakwambia JPM niokoe, nateseka, aeleza jinsi alivyofanyiwa ukatili akitetea maslahi ya taifa, inauma sana. Pia anakwambia nilipomwona na yale majeraha ya tindikali sikuamini kama ni yule aliyekuwa bosi anayeteseka, jamani, inatia huruma. Huyu hapo mpenzi mtazamaji, kwa picha kama unavyomuona ni huyu hapo bosi wa TRA aliyemwagiwa tindikali. Afu kwa juu ukilirudisha gazeti hili hapo wanakuambia mahaba yazitibua saumu za mastaa, wakati mfunguo ukishika kasi, wakati mfungo ukishika kasi, wanakuambia mahaba yazitibua saumu za mastaa. Gazeti hili hapo la Ijumaa, mpenzi mtazamaji, ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma ambao unakutana na habari za michezo kama unavyomwona hapo, huyo ni Ali Kiba pamoja na Diamond wanakuambia kombe la dunia 2018 Urusi, Kiba pamoja na Diamond wanogesha, wanakuambia kwa chini hapa Rabiot kumfuata enemy Arsenal. Anakuambia Rabiot kumfuata enemy Arsenal. Mpenzi mtazamaji, nikishuka kwa chini nakutana na gazeti jingine ili hapa la Mwana Spoti, wanakuambia kocha Simba akilala tu 300,000, yani kwa siku analipwa 300,000, akilala tu 300,000. Wanakuambia Zahera ana majina 10 mkononi. Alafu hapa nakwambia Jose aanza na sura tatu. Mpenzi mtazamaji, Matata anakuambia cheki hiyo mikwara ya enemy. Hilo ni gazeti la Mwana Spoti mpenzi mtazamaji. Kwa nyuma ukiligeuza hapa wanakuambia hodi Unai enemy atua Emirates na mkwara mzito. Mpenzi mtazamaji, kumradhi, hilo ni gazeti la Mwana Spoti mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja sasa nikamate gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru wanakuambia serikali yaitengea Sigage bilioni 700, wakandarasi kuanza ujenzi wa awali Julai, nyumba 70 Dar es Salaam zaunganishwa na gesi asilia. Alafu anakuambia hapa Majaliwa aagiza majiji yafungwe kamera za CCTV. Pia anakuambia IGP mliosamehewa mjichunge. Pia anakuambia katika gazeti la Uhuru ukiligeuza kwa nyuma hapa anakuambia Yanga yasukwa nje ndani. Pia nakwambia kwa chini Simba Sport Club hasira mwanzo mwisho. Pia nakwambia hapa TFF ya mshukuru Rais Magufuli. Gazeti la Uhuru linakupa habari hapo mpenzi mtazamaji. Tukamate gazeti la Nipashe kama unavyoliona hapa, wanakuambia ajira mpya za toka, anakuambia jinsi jambazi lenye AK47 lilivyouawa na wananchi. Afu hapo kwenye picha wanakuambia huu ni msiba mpenzi mtazamaji, ni wale maafisa watatu waliofariki katika ajali ya gari. Mpenzi mtazamaji, walikujana siku ya jana waliagwa. Kama unavyoona pichani hapo ni waziri huyu hapo, waziri wa viwanda mpenzi mtazamaji, alishiriki katika zoezi hili hapo la kuaga wale vijana watatu. Afu kwa chini hapo nakwambia Ndugai awatetea waendesha bodaboda, na pia anakuambia waziri amwaga machozi kisa kubanwa mkutanoni. Ukurasa wa 7 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Nikiligeuza kwa nyuma gazeti hili hapo la Nipashe wanakuambia Simba yataja siri ya ubingwa, yapa kufanyia kazi maagizo ya Magufuli kwa kutwaa kombe la SportPesa Super Cup. Pia nakwambia Yanga uwanjani kumaliza kiporo. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapo la Nipashe ndo linakupasha hivyo. Moja kwa moja nikamate gazeti hili hapa la Tanzania Daima. Tanzania Daima kama unavyoliona hapo wanakuambia kibano cha Nape cha mliza waziri Tizeba. Wanakuambia Ndugai aishukia wizara ya fedha kwamba inapenda kulambwalambwa.
Mpenzi mtazamaji, huyo ni spika bunge anakuambia wizara ya fedha inapenda sana kulambwa lambwa, yani inapenda kubembelezwa bembelezwa. Mpenzi mtazamaji, pia anakuambia kesi ya Seti Lugemalira yatimiza mwaka bila kusikilizwa. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo habari. Pia nakwambia Spika Ndugai amkingia kifua Tulia kupitisha bajeti chap chap. Ukurasa wa 5 pia inaweza kuikuta hiyo hapo habari, wanakuambia watano waliopata msamaha wa JPM wauawa na wananchi. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari katika gazeti hili hapa, mpenzi mtazamaji, la Tanzania Daima. Ukiligeuza katika kurasa za nyuma wanakuambia Yanga kukubali kupapaswa. Pia anakuambia Liama ajivunia kukubalika katika jamii. Pia anakuambia Simba ya oga minoti. Afu kwa chini hapa anakuambia Yanga pamoja na Azam kupigwa taifa usiku. Habari kamili unaweza kuikuta katika ukurasa wa 23 katika gazeti hili hapo, mpenzi mtazamaji, la Tanzania Daima katika kurasa zake za nyuma za michezo. Moja kwa moja ni kamati Mtanzania wanakuambia hoja ya Nape ya mliza waziri kama mtoto. Wanakuambia Spika Ndugai amvaa waziri wa fedha kwa kushinda kupeleka hela wizarani. Pia nakwambia amesema atalipeleka swala hilo kwa waziri mkuu, likigonga mwamba atawarudishia wabunge. Ukurasa wa 4 inapatikana hiyo hapa habari kwamba mbivu mbichi waliokula mali za CCM Mei 28. Alafu hapa nakwambia ukuta wa Mererani wasomba kigogo. Wasomba kigogo. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapo la Mtanzania ukiligeuza kwa nyuma wanakuambia Simba waifanyia umafia Yanga kwa Kaheza. Alafu anakuambia hapa Yanga kuifanya ngazi Ruvu Shooting leo. Alafu anakuambia Huda More atangaza kumrudia Mungu. Ukurasa wa 21 unaweza kuikuta hii hapo habari, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate gazeti la Mwananchi hili hapa, wanakuambia mradi wa umeme wa Sigeji sasa rasmi. Wanakuambia wajane wa maofisi wa TIC walivyoaga wenza wao Dar es Salaam. Alafu hapa nakwambia kiama waliotajwa mali za CCM kuanza Jumatatu. Pia nakwambia hoja ya Nape yadaiwa kumtoa machozi waziri kama mtoto. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Alafu kwa juu hapa nakwambia Maalim Seif niko tayari kukutana na Rais Magufuli. Alafu nakwambia dhahabu yaigonganisha mikoa ya Geita pamoja na Mwanza. Gazeti hapo la Mwananchi ukiligeuza katika kurasa za nyuma wanakuambia panga la Mfaransa Simba kuwapitia mastaa hawa. Alafu anakuambia Mtanzania aliyezamia madola Ulaya aanza kusakwa. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapo la Mwananchi katika kurasa za nyuma za michezo. Sasa nikamate gazeti kongwe kabisa hili hapa la Majira, wanakuambia waliotajwa ufisadi CCM matumbo moto Jumatatu. Alafu anakuambia kupigwa Askofu KKT kuibua mambo mapya. Wanakuambia maamuzi magumu yachukuliwa dhidi ya wachungaji pamoja na watumishi wa halmashauri ya usharika. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Alafu anakuambia Dr. Kalemani tutaongeza uzalishaji umeme, utekelezaji miradi mikubwa. Alafu anakuambia jaji mkuu awataka viongozi wa mahakama kutenda haki. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Majira. Ukiligeuza katika kurasa za nyuma wanakuambia Karia amshukuru JPM ahidi kutekeleza maagizo yake. Alafu anakuambia Yanga Ruvu Shooting aponi mtu leo. Pia anakuambia Simba yavuna shilingi milioni 100 Sport Pesa. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la Majira ndo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, siku hii hapa ya Ijumaa, tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia sisi katika kurasa zetu mbalimbali, ukianza na Facebook pale tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV. Pia kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe. Unaweza ukalibonyeza ili hapo neno, au kama kwako limekuja kwa Kiswahili basi tuna limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu ili hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa ya Mkatavi TV, na unakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri, asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa mpenzi mtazamaji ya Mkatavi TV. Nikutakie Ijumaa njema pamoja na asubuhi njema.